Wabunge ambao wako hapa, Mheshimiwa Babu Owino.
Aya, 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 vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mme, vijana mpo? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Tumefika hatujafika? Leo ni leo, asemaye kesho. DJ wewe ni noma sana. Linda Mwananchi kuna kila kitu mpaka DJ hatari, DJ Spider. Sasa jamii ya Masaku tunasema ni babu kwa saa, ni babu kwa saa, na bila babu, bila babu, bila babu, bila babu, na baada ya baba, baada ya baba, baada ya baba, baada ya baba. Asante sana. Sasa nataka niwaelezee vijana ria, nataka niwaelezee siku ya leo sio siku ya kuogopa, sio siku ya kunyamaza, ni siku ya kusema ukweli, ni siku ya kusema ukweli, ile ukweli ambao watu wanaogopa kusikiza. Leo ndio tutasema. Tuseme tusiseme? Tuseme tusiseme? Miaka leo nikiangalia vijana hapa, tuliambiwa kila mwaka utakuwa na kazi milioni 1. Nani ako na kazi hapa? Nani ako na kazi pale? Nani ako na kazi kule? Kijana mgani ako na kazi pale? Wamama wetu waliambiwa watapata kazi milioni 1 kila mwaka. Mama mgani hapa ako na kazi? Mama mgani hapa ako na kazi? Na wazee wetu pia waliambiwa ya
Waliambiwa kwamba maisha yako yatabadilika. Maisha yenu
imebadilika.
Maisha yenu imebadilika. Kwa hivyo tunasema,
Kwa hivyo tunasema, hivyo tunasema,
kwa hivyo tunasema,
na pale nyuma, pale kando, huku nyuma, vijana ria, vijana tibim, wazee hai, wamama mme. Jambo la pili, vijana wetu nyumbani, bibi anakuangalia, anakuuliza maswali, hauwezi kujibu kwa sababu hakuna kazi. Kisha tunaambiwa serikali iko sawa.
Ni sawa sio sawa? Ni mbovu sio mbovu? Serikali ya upuzi sio ya upuzi? Wamama wetu wakiamka wanaenda kuoshea watu manyumba, wanaenda kuoshea watu manguo, hawana kazi, hawana karo ya shule, hawana kodi ya nyumba, hawana chakula kwa nyumba. Hii ni serikali mbovu sio mbovu? Jambo nyingine, serikali imetunyanyasa, wamehakikisha vijana hawana kazi, wamama hawana kazi, wazee hawana kazi.
Ukienda kwenye hospitali afya sio nzuri, kisha wanaona ya kwamba hiyo haitoshi, anasema haitoshi, alafu ana import Ebola kutoka nje anawaletea hapa. Vijana ria, wazee tibim, mtakubali ama mtakubali? Ni ungwana si ungwana? Ni upuzi si upuzi? Tunataka tulainishe hii nchi. Sisi kama mavijana tukikuwa hapa pia na Orengo na Osotsi na Sifuna akiwa hapa, nikiwa hapa, viongozi wakiwa hapa, Patrick akiwa hapa, tunataka tulainishe Kenya. Tunataka tulete mabadiliko Kenya.
Tunataka vijana
wetu wapate kazi Kenya. Tunataka wamama yetu wawe na hope hapa nchini. Kwa hivyo kuanzia leo, siku ya leo, tumeamua ya kwamba hatutaogopa.
Hatutaogopa kuitisha haki yetu, hatutaogopa
kupigania Wakenya, hatutaogopa
kuambia ukweli. Vijana ria,
vijana ra,
wazee timu, wazee tialala,
warembo hai, wamama.